Jimbo kaonyesha washrooms ni ofisi pia, na hapo ndo kuna ofisi pia ya Mhashamu Baba Askofu. Upande huu ofisi ya Baba Askofu, upande ule mwingine ya makamu askofu, na ofisi vingine katikati, na sisi tunajichomeka humo humo. Wakati mwingine mapadre, walei, watawa, basi kwa nyakati tofauti wanapotufikia tunakuwa na mahali pa kuwaweka kwa muda, alafu jengo linakuwa limeisha. Tukitoka hapa labda tukaone pia huko.
Ya kwanza.
Kuna msiba
Ndio ulikuwa
na tunasali kidogo, na wale wenye majibu ya ghafla tunasema jamani, hapa subirini siku nyingi. Ni Mheshimiwa sana Padre Evarist Guzuye, makamu wa askofu.
Wanakwaya,
Hata mbinguni tutaimba.
tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Basi nimefurahi kama alivyosema padre, katibu wa jimbo anaitwa Padre Evarist Guzuye, ni makamu askofu wa jimbo hili lililo mwanzo wa nchi ya Tanzania, mwanzo wa reli Kigoma. Kuendeleza kazi ya Yesu ya uinjilishaji kule Kibondo, na tunafurahi kwamba tunapowaona tunagundua kwamba mmefika salama na mmefanya kazi vizuri kule Kibondo salama. Asanteni sana kwa uwepo wenu kati yetu kuanzia kule Kibondo, ila mkasema pia tufikie na Kigoma pia linakoanzia jimbo, maana jimbo inaanzia hapa afu ndio linaenda huko na huko na huko na huko, kama ambavyo na nchi inaanzia hapa, japo ndio kujiona mko nyumbani, yani ndani.
Ofisi ya Vika Jenerali ndio mweka hazina mwenyewe. Hapo ni ofisi. Hapa tunahifadhi kidogo documents. Halafu hapa ni personal secretary wa bishop.
Marejesho. La. Imetisha.
Kwa hiyo mwaka huu tumeadhimisha miaka 75 tangu kwa mara ya kwanza 900 na mwanzoni mwanzo. Pia sasa hii ndio residence ya bishop, nyumbani kwa askofu. Lakini kimsingi nyumbani pa kwanza pale mtaalamu Bezeka na engineer chini. Baadaye wakaunganisha ikawa nyumba moja. Mbili, baba askofu Tabora alikuwa anaadhimisha miaka 25 ya upadre. Ndani ya miezi miwili na kitu wakawa wamemaliza, lakini ulikuwa ni mchaka mchaka ambao sio, ndio maana inaonekana hivi. Na mwanzoni hapa chini hapa ilikuwa kupaki magari chote hiki cha chini, wala haikuwa pamefungwa hivi, lakini baadaye wakawa kipande hiki, hii wingi upande ule na upande huu zilikuwa ni ofisi. Ofisi ya bishop ilikuwa ni humu. Hili ni wale wanaosaidia na hii ni kanisa kwa upande wa nyuma. Groto la Bikira Maria, nyumba ya mapadre wa Fransisko. Basi Tanzania nini? Halafu kuna shafungua. Kuna askofu aliyefuata, kuna aliyefuata, halafu anafuata wa kwanza sasa mweusi. Mweusi Alphonse Nsabi kutoka Tabora, Nyamwezi huyu. Halafu ndiye anafuata Ruzoka, Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, halafu anafuata Askofu Mkuu Rugambwa ambaye baada ya
Mzee yupo. Askofu Mboni.
Eh, ame
Ah, na kweli huku
Pista zinaandika kwaya.
Ya Bikira Maria Mlima Karmeli.
Aliyeandika kwaya Bikira Maria.
Bunju, jimbo jipya. Hongereni kwanza jamani. Bagamoyo sasa hivi.
Tunaubwaga moyo tu, ndio maana tumefika.
Karibuni, karibuni muubwage.
Paza sauti, paza sauti, piga kelele. Paza sauti, paza sauti, piga kelele. Maana mtakatifu, maana mtakatifu, maana mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Maana mtakatifu, mtakatifu wa Israeli ni maana mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Paza sauti, paza sauti, piga kelele. Paza sauti, paza sauti, piga kelele. Maana mtakatifu, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Maana mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Bikira Maria wa Mlima Karmeli,
Utuombee.
Malaika na watakatifu wote wa Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtuombee.
Siku ndani ya kanisa kuu la Bikira Maria Mshindaji, sio kubwa sana lakini pia sio dogo sana. Basi limekuwa hivi tangu miaka hiyo ya mwanzoni. Lilichukua miaka mingi nafikia kwenye ujenzi tunaposoma katika historia, na wakiwa bado kwenye ujenzi huo huo limekwenda kwa awamu tofauti, na waliokuwa wanasimamia ni hao maaskofu ambao walikuwa ni wazungu sasa.
Wakati mwingine kuna mmoja aliagizwa, yani katika kituo alitoka kaenda kufuatilia vifaa huko Ulaya. Kwa hiyo neema kwa shirika la wamisionari kidogo ni mkwamo kwa ujenzi huu, lakini mwaka 1953 55 samahani, walifaulu kulitabaruku kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Mwanzoni altare imekuwa hapo hapo ilipo, lakini mwanzoni nyuma ya altare kulikuwa na kaburi, kaburi la askofu wa kwanza Mwafrika Alphonse Sabi, ambaye alipokuja Askofu Joseph Mlola akiwa na nia ya kulifanyia ukarabati, kwa hiyo alitengeneza makaburi tisa mingi iliyopita, walikuta kutumia hilo wakawa wameingiza kwenye kiti cha askofu, ndio kile mnakiona mwaka 2023, sio ya muda mrefu, pamoja na decorations nyingine mnazoziona kule ya tano, ile ni ya tano. Kwa hiyo tunapokuwa na maadhimisho makubwa, basi kanisa letu lime